Habari, habari, habari.
Kama kawaida.
Mhm. Nini umeshikilia? Naona matawi, matawi, sikukuu ya matawi nini hapa?
Kama kawaida sisi wajasiriamali tunajaribu kufanya hiki na kile ili kuhakikisha kwamba mifugo yetu inafanya vizuri.
Mm, mm, mm,
Hapa ni blender ambayo ndani yake tumeweka jani aina ya mpera.
mm,
Tunataka kulisaga kwa ajili ya kwenda kuwapatia juice kuku, vifaranga wa kuku.
mm. Oho.
Tunafanya hivi kwa sababu vifaranga wengi wa kuku wanakuwa wanapata matatizo ya kuishiwa nguvu.
Mhm.
Unakuta vifaranga vinaishiwa nguvu kama vile vinakuwa na ukosefu wa madini.
Mhm.
Sasa hii hali inatokana kwamba uzazi wao, mama zao hawakulishwa vizuri.
Mm. Okay.
Yaani kwa sababu kifaranga toka siku ya kwanza mpaka siku ya karibia ya tatu ama ya nne anakuwa anategemea egg yolk.
Mm. Okay.
Sasa inamaanisha lile yai lilikuwa halina madini ya kutosha, ndio ambayo inapelekea kwamba kifaranga akose nguvu, hatimaye anakufa kwenye miguu.
Oh, kwenye miguu.
Yes.
Okay.
Sasa sisi hapa tunamchanganyishia mpera.
Ehe.
Kama mnavyojua faida za jani la mpera, unaweza ukagoogle mtandaoni ukaona wataalamu wanakuambia lina vitu gani, lina madini aina nyingi sana.
Mhm.
Tunampatia jani hili, ni mmea unaitwa mjohole.
Mhm. Ndio.
Yes, nao una madini yana vitamini nyingi sana.
Mhm.
Tunampatia jani la mpera na jani la no, hii ni papai, mpapai, tutamix hapo.
Mhm. Papaya. Mm. Mhm.
Alafu tuna jani la nne hapa ambalo ni mlonge.
Mhm.
Nadhani ndio mti wenye sifa kubwa duniani kuwa na madini aina nyingi, alafu kwa viwango vikubwa na vitamini aina nyingi kwa viwango vikubwa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo hii leo tunakwenda kuichanganya hapa, tunakwenda kuwapatia vifaranga wetu pale ambao leo wana siku ya pili, na hatimaye tutakuwa tumeondoa kabisa tatizo la kukosekana kwa vitamini.
Mm. Mm.
Lakini pia kuna jani lingine hapa unaliona hili hapa.
Mm. Mm.
Hili ni mwarobaini. Nadhani wanalifahamu vizuri wenzetu huko India mpaka wakalipa sifa ya kwamba ni mini dispensary.
Mm.
Sisi huku Tanzania tunaita mwarobaini kwa sababu zaidi ya magonjwa 40 yanatibika hapa.
Mhm.
Kwa hiyo tukichanganya hivi tunakuwa tumetengeneza bonge la bomu kwenda kuhakikisha kwamba tunateketeza kabisa matatizo ya kukosekana kwa vitamini na madini kwenye mifugo yetu.
Mhm. Mhm. Mm.
Yes.
Nasagwa. Kazi inaendelea, kazi inaendelea.
Baada ya kumaliza kusaga, tunakuwa tumeshapata kimiminika laini kama hiki. Lakini kimiminika hiki sio salama kwenda moja kwa moja kwenye kuku kwa sababu kitaenda kuzuia mabomba yetu, zile nipo zetu. Kwa maana hiyo tunakuja tunachuja ili tuweze kupata kimiminika laini zaidi ambacho ndicho tuta dilute na maji, alafu tutaweka kwenye tenki ambalo ndilo litakuwa linapeleka hii dawa yetu tuliyoiandaa, hivi virutubisho vyetu tulivyoviandaa kwenda moja kwa moja kwenye vifaranga. Kwa hiyo hapa ni zoezi hilo linaendelea la kuchenjua kati ya makapi na maji, tunaacha kila kitu kiende sawa.
Ni wapi jamaa? Mama tuje kupata baadaye.
Baada ya kuchenjua tumepata maji ambayo yana ni dawa, ni lishe hiyo, ni virutubisho.
Mhm.
Alafu tumepata machicha ambayo yametokana na mimea ambayo tumeisaga. Lakini sisi hatutupi kitu. Hata haya machicha yataenda kuchanganywa na chakula. Yataenda kuchanganywa na chakula, bado watakunywa maji, alafu bado wataendelea kuyapata haya machicha Kupitia chakula ambacho tutakuwa tumekichanganya.
Hapa naanzia.
Boy, boy, boy.
Bado bosi. Nifanyia hayo mambo.
Baada ya kuweka dawa virutubisho kule, unaona maji ambayo yanatoka yanakuwa ni maji yenye ya rangi ambayo tayari yanakuwa yana virutubisho. Kwa maana hiyo vifaranga hapo wanakunywa wanapata hivyo virutubisho. Hawa ni vifaranga ambao leo ni siku ya pili. Hawa ni wa leo ni siku ya pili. Kwa maana hiyo ndo tayari tushaanza kuwapatia virutubisho hivyo ili kuepusha hayo matatizo ambayo yanasababishwa na ukosekanaji wa viinilishe mwilini. Haya. Lakini pia bado hata hawa wakubwa ambao wana takriban wiki ya pili, leo wanatimiza wiki ya pili, na wao bado tunawapatia hivyo virutubisho ili kuondoa matatizo ya kukosekana kwa viinilishe, matatizo ambayo yanasababishwa na madini, vitamini na nini. Kwa hiyo bado tunaendelea kuwapatia ili kuendelea kutengeneza kitu ambacho ni bora zaidi. Endelea kubaki hapo hapo, tuendelee kukupa update zaidi na uendelee kujifunza zaidi.